Hello guys, hello, hello. Good morning everybody, good afternoon, good evening to you all. Hope mko fine. So guys, niko poa, ninashukuru Mungu. Guys, it's another day, nimeamka guys. Ya nimejiprepare by the way, ninaenda job but sasa we niko na shida. Guys, nimefika tu hapa penye nimepaki gari yangu bwana, imekataa kuwaka. So nimekaa hapa 2 hours so far. But ninangojea mtu mwingine hapa akuja nianisatie nione kama itakuwa sawa. But guys, nawapenda sana. Hapo mko poa. By the way, kuna kitu kimenikera na kimenikera sana, na hiyo kitu ni kuhusu Rose Selina Show. Rose Selina Show, by the way, wewe sio mtu mpoa, wewe sio mtu mpoa, na mimi ninakwambia ukweli. Ninakwambia ukweli, ukweli, ukweli mtupu, ukasirike ama ufanye nini, lakini mimi niko hapa kukwambia ukweli kamili, na kama mama lazima nikurekebishe Rose. Rose, kuna mambo yenye ambayo unaendeleza chini ya maji ya kuendea kukoni watu, Ya kuendea kukoni watu. Mbona hauna huruma? Unakoni wa mama wenye zako kwa nini? Last time nikuja hapa nikaongea kuhusu mwanamume mwenye ambao ulikuwa sijui ati unamtisha do, ati ukimwambia sijui unamtafutia mwanamke nini nini nini. Hiyo basi ya kuniuma sana venye saizi tunaweza kuwa kama tuna nini tunasema, but kwa saizi wamekuwa too much. Unakula pesa mama mwingine mingi sana, ukimwambia ati umemwekea biashara, sijui uko fedha, sijui wapi. Yaani wamemdanganya sana. Alafu amepigia simu, anatuma mtu akuje hapo, bado tu unampeleka hivi hivi, unampeleka hivi hivi. Kama ni ukweli kazi ulifungua na iko, na ni ukweli iko, eh? Mbona usifungue? Cheki, usifunge hiyo gate. Mbona usinini? Mbona usikubali kumiti na mtu mwenye ambaye ametumwa kuja kwa hiyo kazi? Mbona usikubali? Wewe, mimi ninaona hapo chenye unaendeleza sio kitu nzuri by the way. Maendelezi kitu poa hata kidogo, mimi naweza kuambia tu. Juu kama ni ukweli, Kuna biashara yenye ambayo umewekea mtu. So ungemwacha tu afike tu mwenyewe akuje. Akisha kuja at least umuonyeshe. Mbona unafanya hivyo shwari? Na wewe ni mtu mzima, wewe ni mama mzima, mwingine amewacha watoto children, so mtu ana struggle ajitoe kwa mashida, bado unamrudisha tu chini chini chini. Mbona hivyo shwari? Kwa nini unakuwa na hiyo roho? Yaani uliambukizwa mbegu mbaya? Hiyo roho yenye ambayo uliingizwa hapo haki ni mbaya sana. Kama mtu alikutrust, hebu imagine mtu akutumia 120K. Amekutrust, amemwambia tu vizuri, nisaidie nianze biashara, tufanye kazi, nitakuwa nakutumia kila mwezi 2,000. Alafu sasa hizi tangu wapewe hiyo pesa, sasa hivi miaka miwili imeisha tangu mikuwa act na Ezekiel, hujai mtumia hata bob hivi. Hujai mtumia hata bob surely. Na bado unamwambia tu utamtumia, utamtumia, utamtumia lini shwari? Utamtumia lini? Amejaribu kutuma mtu basi, umejaribu kumwambia oh, sijui unalipanga renti, lipe mfanyakazi. Amejaribu kutafutia hata mtu basi akuja kae kwa hiyo shop, kama ni ukweli iko. Huyu mtu ni sister yake, hata walipisha, akuje tu akae tu aendeleze hiyo biashara, bado hutaki kukutana na wao. Sure. Kama ni ukweli, Biashara ulifungua na iko, mbona utaki wenye biashara wakuje waone biashara? Mbona mambo za uongo shwari? Wanakumbuka msichana mwenye ambao wamemkula pesa yake mingi sana Saudi. Wanajua mtu kufanya kazi Saudi venye na costing mtu. Unajua yale yenye anapitia pale. Mtu amewacha watoto children's home na mkawapeleka na yeye tu hivyo kiona hivi na akawacha pale. Anapata mshahara ya 30,000 kila mwezi. Lakini kila mwezi unamkula hiyo 30. Ukimdanganya unampeleka majuu, unampeleka Amerika. Wewe Rose hutaki kwenda Amerika? Wewe ndio hutaki kwenda, ndio pelekane. Nyinyi mnanifurahishanga. Nyinyi mnanibambanga shwari. So wewe ndio utakangi kwenda. Wewe unaconnectia wenye kwenda waende, lakini wewe hutaki kwenda. Hii. Hata basi sasa hiyo sio shida, shida kubwa.
Wewe ni mzazi kama yeye, wewe ni mama kama yeye, unaona tu vizuri mwingine life yenye anapitia, na bado tu unazidi tu kumhangaisha, unazidi tu kukula jasho yake, yani unazidi tu kumsumbua shwari. Hai. Ah ah. Mbona usikuwe na utu hata kidogo? Yaani mtu awache watoto wake children's home na umeshuhudia vizuri, lakini bado unamhangaisha. Alafu baada ya kukwambia tu vizuri, Amekuja Kenya, umemzungusha, umehepa, umehepa. Alafu anamtishia, unamwambia venye uko na lawyer. Hii? Kwani kuwa na lawyer ni kusema nini? Watu wako na wako na ambao maloya na wasemangi. Acha hiyo yako ya kushinda tu ukipayuka payuka venye uko na maloya. Just imagine unakula pesa mwingine unamhangaisha, alafu kisha na maana unaanza kumwambia ati venye uko na lawyer, kama anataka hiyo pesa kwanza aende kwa lawyer wako. Lawyer mgani? Mbona wakati venye alikuja mkutane mbona uliepa? Mbona unahangaisha msichana wenyewe? Hiyo umekula. Alafu sasa unadanganya mwingine ulimfungulia biashara sijui fedha estate, ukamwekea hapo duka ya manguo. Rose, wacha za ovyo, wewe ni mama mzima. Mimi naweza kuambia wacha shortcut ya maisha. Hakuna kitu itakusaidia. Overall tunaona venye umebadilika vibaya sana. Juu hizo vitu ndogo ndogo zenye mnaenda mkikula za watu. Mtu kitangu sacrifice atoe 120,000 ya kupatie. Unadhani ameifanyia kazi muda gani ndio apate hiyo pesa? Mtu akuwekea kazi mkaelewana vizuri, mweka ka biashara kadogo, kila mwezi kila mtu apate kitu kadogo kadogo. Kumbe hiyo pesa umekula. Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo life utaishi lini? Nawe ni mzazi, uko na watoto. Rose, umezaa, uko na watoto. Si mtoe kwa ile life yenye ambayo tulikuwa tuna fake tu pale kwa nini? Kwa True. Unajua vizuri hujai kuwa bibi ya Ezekiel, hiyo ni kitu unajua hata wewe mwenyewe. Lakini kile kitu chenye mtu amekupatia kwa roho mzuri hiyo kule, lakini kama mtu amekwambia tu vizuri, tufanye hivi na hivi tusaidiane, juu huyu mtu ndiye akupatie hiyo pesa, mweke biashara. Huyu ni mtu alikuwa anakutakia mazuri, huyu ni mtu alikuwa anataka msaidiane, msonge mbele. But wewe at the end of the day ulifanya venye ulifanya. Mimi naweza kuambia hivyo sio poa hata kidogo, sio mzuri hata kidogo. Unaweza ona ni kama ati nataka kuingilia life yako, but mimi ninakwambia, eh? Ninakwambia tu venye saizo na feel vibaya, maybe nikuongea hivyo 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 ndio pia wale ndio wana feel vibaya. Wana feel vibaya sana. Mtu alikutrust akakupatia pesa yake, eh? Alafu at the end of the day, eh? Amekuja Kenya unamhepa. Kama ni kazo iko. Rose, unataka tulete watu paka kwa nyumba yako ndio ti? Na utahepa paka lini? Utahepa paka lini? Pesa ya watu si ya kuchezea. Ulize Mama Gift, pesa ya watu si ya kuchezea. Pesa ya watu si ya kuchezea. Mtu anaweza kula pesa yake na nyamaze tu hivyo, but hujui kwa roho yake anafiru aje. Na kama mpata na chance mtu akakutrust, mbona usitumie na hiyo chance yenye ambayo unakuwa umepata? Ungetumia hiyo chance vizuri. Huyu madamu ajui saizi angekuwa ameongeza stock ya pesa ngapi kwa hiyo kazi. Hiyo kazi ungefaidika hapo na yeye angefaidika hapo. Mtu alikupima tu na kitu kidogo 120. Umeikula. Rose, for sure. Seriously? We, mimi najisikilianga mambo. Rose, mimi mengi nimesikia na si nimejaribu kufinya kufinya nisijaribu kunini, lakini this is too much. Nikupigia simu akiona ni simu yangu wapokei. Nikipiga na zingine akiona ni ukisikia ni sauti yangu wanakata.
Mimi sina mambo mengi ya chenye tu nataka tu kukuambia ni kukuambia tafadhali, tafadhali, tafadhali jaribu juu na chini kuzuia venye kukosana na watu kupitia pesa. Sio mzuri. Hujui mtu anafanyanga nini apate hiyo pesa. Watu wanajisacrifice huko nje. Hawalali mchana na usiku wakitafuta pesa. Halafu wewe unapewa pesa, mtu anaanza kuchezea venye unataka. Haki ya Mungu, hiyo pesa hata kama ni shamba ulinunua, hiyo shamba itachukuliwa iende bure. Venye umechukua hiyo pesa ya bure, hivyo hivyo pia chenye umetumia kwa hiyo pesa hakitakusaidia. Niulize mimi, nimeshuhudia mwenzangu, nimeshuhudia. Kuna vitu nimeshuhudia mimi. Na si ati mimi nakuonea wivu. Mimi siwezi nikakuonea wivu, Rose. Mimi ni akili nakusaidia nayo. Ungechukua hiyo do, ufungue hiyo biashara, esimama hapo basi. Juu alikuwa amekusaidia hata amekupea pesa, juu ati sio hata na biashara. Mtu kupea 120 ilikuwa inakutosha basi, hata kama niyo botiki unataka. Ungefungua hiyo botiki ni ukweli. Uuzauze hizo manguo ungepata faida. Hata basi angefika hata urudishie yule mwingine kapito yako, mwambie hapana, mimi biashara nilishindwa lakini kapito yako ndio hiyo. Ingekuwa kitu ya maana sana kuliko kuhepa kumzungusha. Sasa ona, madamu sasa ndio huyo anakuja mwende kotini. Sasa hiyo unashinda kulia ukimtumia ma message pale, ukimbembeleza ukimbembeleza, utaki mfikie hapo, utatafuta pesa pole pole. Utazitafuta aje na hiyo ni kumzubaisha na mzubaisha. Wacheni hivyo wenye mlikuwa mnasema tunasema watu wamekula pesa na hakuna action ambayo imechukuliwa. Inaweza kuchukuliwa kwangu, ichukuliwe kwa mwingine. Ndio watu wapata adabu. Inaweza kosa kuchukuliwa kwa Turuke, kwa Mama Gift ama kwa mwingine, lakini kwake ichukuliwe. Mimi nakwambia. Watu hawafanani. Watu hawafanani. Mimi nakwambia watu hawafanani. Kila mtu anajua ile uchungu alipitia kupata pesa yake. Kila mtu anajua ni kazi gani anafanyanga ndiye apate hiyo pesa. Lakini wewe umeamka tu ukapigiwa simu, ukaona tu huyu ni fala, amenitumia pesa, wacha mimi kule, nunua manguo ng'ara. Dadangu, nakuomba utafute huyu mama umuongereshe. Na utafute pesa yake hata kama ni instrument, hata kama ni kidogo kidogo kila mwezi, mpaka hiyo pesa yenye alikupatia capital itoshe. Vile vile ule msichana wa Saudi mwenye ameacha watoto wake children's home, Umemkula pesa, umemkula pesa, alafu sasa unamtishia venye uko na lawyer akuje mwende kotini. Mtu afanyangi hivyo, hakuna lawyer uko nayo, hiyo ni kumtishia juu ushamuona ni fala, juu ushamuona ni yani ushamuona na uwezo, ushamuona na kitu anaweza kufanyia, lakini anaweza kuwa kama na kitu ya kufanyia, lakini Mungu wako. Mungu angaliangi mifuko ya watu ndiye awasaidie. Wacha nikwambie. Mungu angaliangi sura wala mavazi. Anaangalianga roho. Mimi nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Rose, wacha ujinga. Rose, wacha ujinga. Ukasema duka iko, huyu mama atume mtu. Mama ametoa sister yake kutoka ushago, amekuja kwangu, tumetembea, tumefika paka penye ulituambia, ukazima simu. Ukazima simu sasa ni miezi ngapi? 2. Ulikuwa unataka msichana akuje akaa hapo nje. Alafu anamwambia venye ulinunua gas nini, unamuonyesha gas ya M-gas. M-gas anauzwanga. Mbona unakuanga na ufala wewe? Hata no wonder hata hiyo pesa zikakusaidia kama bado kwako unatumia M-gas, kweli hauna akili. Wacha kukula pesa za wenyewe. Na mimi kabla sijatoa evidence sauti za huyu mwanamke kama hizo message zenye ulitumiwa paka pesa nazo, ningekuomba utafute huyu mama. Mimi si mutafute, ujue venye ambapo mtaongea, venye mtaelewana. Hiyo ndio kitu ya maana. Lakini ukitaka sasa mkimbizane, ule utawezana na yeye. Naweza jificha, hii dunia inaweza kuwa ndogo kwako pako ushangae.
Waanze kujiuliza ni kwa nini maisha inanipeleka hivi, ni kwa nini maisha inanipeleka hivi. Kumbe ni hizo vitu ndogo ndogo mnakula. So kuchukua ile kitu yenye haki, chenye haki umepatiwa. Kwa nataka kuniambia mimi ndio sijai kula pesa ya mtu, nakulanga yenye nimepewa ya kupendwa. Ile mtu amenibaia lunch hiyo nakula. Lakini nyinyi mnajaribiwa na kitu kidogo. What's 100,000? Mtu amekusaidia hata hujai kuwa na biashara hata ya ngiri 20. Mtu amekupatia 120 mweke wa biashara, umeramba yote. Kuliko hapo ndio ungeanzia uone Mungu amekusaidia ati umepata mtu amekutumia capital muanze biashara. Hapo ndio ungeanzia. Sasa hiyo nadhania biashara ingekuwa inatoshana aje kama ni ukweli ungeifungua. Miaka 2 ya maisha. Hujaituma hata shilingi. Saa zingine wachanga za ovyo. Wewe ni mama mzima uko na watoto. Na chenye unapanda hapa duniani ndio utavuna. Na dunia ni mzunguko. Dunia ni mzunguko. Rose, tafadhali. Tafadhali Rose. Rudisha pesa ya wenyewe. Rudisha pesa ya wenyewe 120. Rudisha hiyo pesa. Wacha ujinga yenye uko nayo. Mimi nimekwambia. Nimekwambia, nimekwambia na sitakwambia tena.